Mtoro TV.
Tengeneza kwanza furaha ndani ya nyumba yako, alafu ndio ulalamike umekosa furaha. Simu unapokelea chooni, mke wako unashika simu yake, yeye akishika simu yako unampiga. Na ukiona mwanaume hataki ushike simu yake, narudia tena, ukiona mwanaume hataki ushike simu ni malaya. Nisameheni, hiyo ndio haki ilivyo. Kama shuka mnajifunika moja, si ndio? Na mkila maharagi mkishiba mizinga mnapigana, sijui ni mizinga gani ndani ya shuka moja. Kwani kwenye simu kuna nini ambacho hutaki mke wako wewe akione? Na kuagiza mwambie mme wako, shehe amesema nikague simu yako, ila ujiandae wakati unasema hivyo ukae pembeni pembeni, anaweza akageuka na kofi mikojo na haja kubwa yote ikatoka kwa pamoja. Sasa haya ndio maneno sasa, haya ndio mawaidha yamekolea hapa. Nawaambieni haki, wanaume tusilalamiki tu tunaonewa na wanawake. Mazingira ya kuonewa na wanawake sisi ndiyo tunayatengeneza. Kuna mwanaume wa kwanza katika wanaume ni mwanaume anaitwa al-mukhtalia, mwanaume mwenye kupenda kutoa talaka. Yaani yeye mwanamke akisema nitakupa talaka, kwanza kwenu maskini nyinyi, au nasema uongo? Kwanza kwenu hapo kwangu umekuja mwembamba wewe, au umenenepea hapa, nitakupa talaka. Mwanaume huyu hafai. Na huyu hata siri za ndani anawaambia marafiki zake. Akikaa kijua sasa mke wangu ni hatari, akianza kuruka hivi. Sasa wale anatoa siri, unakuta kesho yake rafiki yake huyo kokolo kokolo, bwana nimesikia habari zako hatari sana bwana, nitakupa talaka. Wewe mwanaume ndio umeanza. Ndugu zangu Waislamu, sikukusudia kuzungumza mada ya ndoa, lakini kwa namna mikono ilivyokomaa kwa sababu ya kazi, ile anapapasa hivi, mimi anapiga kelele mpaka nyumba ya sita usikie. Utafikiri msasa. Mwanamke wenyewe mnasema oh, hiyo sheria ni ya Waarabu. Hapana, hii ni sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu hata mwanamke mwanaume anapomzalisha mke wake, si ndio? Ulishaona mtoto anaitwa Fatuma Zubeda? Ulishaona mtoto anaitwa Zuhura labda Asia? Ataitwa Zuhura Juma, Zuhura Abdalla, kwa sababu ndani ya ndoa mtoto hawi wa mama hata siku moja. Mtoto ni wa nani? Ndio maana ubini unakuwa wa nani? Sheria sasa kwa kulijua hilo, kwa sababu mtoto sio wa mama, mama anafanya kazi ya mtu mwingine. Unapomaliza kunyonyesha, mume wako anatakiwa akulipe. Nani amelipwa na mume wake? Nazimia hapa hapo, kinyosha kidole, akulipe ufaidike. Hey, mume wangu wewe jaribu tu, Baba Juma, nimemaliza kunyonyesha, naomba unilipe. Nitakutia makofi wewe, kama unadhani hela za mchezo mchezo nitakuua mimi. Lakini ndio sheria ya Uislamu. Tuseme la ilaha illallah. Rehma na amani ziende kwa mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Watu wanadhani mtume alioa wake wengi. Unafikiri alikuwa hivi? Mtume kamuoa Bibi Khadija. Bibi Khadija amekaa na mtume miaka 25, mtume akuongeza kitu kingine. Kwani mwanamke, na nyinyi nawaambieni kwa sababu mna matatizo na nyinyi. Wanawake wa leo mna matatizo. Na wallahi mtaachika mpaka siku ya Kiyama na watu wengi. Ovyo. Leo tembea barabarani, mke wa mtu hajulikani na asiyokuwa na mume hajulikani vile vile. Mwendo wao mmoja, kukohoa kwao kumoja, kucheka kwao kumoja. Mke wa mtu anaweza akacheka hapa nyumba ya sita na wanaisikia. Kunya wewe, mtazoa mke wa mtu. Kwanza angalia ni neno lilivyokaa. Ni neno ambalo linatakiwa lipate stara. Lakini mtu analifyatua kunya we, mwingine au unasikia mwingine hey, kantangaze mke wa mtu. Angalia mke wa mtu akitembea barabara siku hizi hapa Magomeni nimeona mtindo upo. Ili dira linachukua afu linachomekwa hapo. Alafu likichomekwa mtu anajua kabisa ile dira imechomekwa kwenye nguo gani ya ndani. Au unasema uongo? Ndio unamuona mwanamke anapotembea, yaani namna vile dira limekaa na anaenda vile vile, utafikiri bodaboda nitaka kuanguka mtaroni. Anakwenda hivyo. Sasa njiani kuna vijana wasiokuwa na adabu, wenyewe hata wake wa mashehe wanawasimamisha vile vile na wanawapa mistari. Kuna vijana wanaitwa MHB, wanajiita MHB, Mountain Boy au vibenteni. Hawa ni hatari. Akikusimamishia mke wako jipigie takbira 4, inna lillahi, amekwisha. Shekhe, hao watoto wanajua kutongoza, utafikiri wamesomea.
Akimwona huyu mwanamke asiyejiheshimu, maana kuna wanawake wa aina mbili, kuna mwanamke maharage ya Mbeya, maji mara, yani yake mwanaume tu akifanya sasa ndio akikutana na huyu wana maneno yao, anaanza anti mambo, unasikia poa, umependeza, oso oso asante. Kwanza kama mjui kumwambia mke wa mtu, kama ni mwanaume unamwambia mke wa mwenzio umependeza, maana yake unamtongoza. Ni haramu kumsifu mke wa mwenzio, ni haramu. Wewe msifu mke wako. Unaweza ukamkuta mwanaume kazi yake kusifu wake wa wenzie, nyumbani kwake hasifu. Kuna wanawake toka wameolewa, mme wake hajawahi kumwambia mashallah, mke wangu umependeza, hajawahi, na siku ataambiwa atazimia. Lazima msifu mke wako uketeze, maana kuna wanawake wengine lazima wapokee sifa za mtaani kwa sababu hawasifiwi na waume zao. Au nasema uongo? Hata avae namna gani, mwanamke anaenda kwenye kioo anajipiga vitu kioo ukutani, niambie kwa yakini nani mzuri hapa Magomeni kama mimi? Ameweka sura nje fesi sijui nini, basi anatoka mbele ya mume wake anakaa ule mwendo wa makozi, mme tu anakodoa macho, utafikiri kabano na mlango. Mwambie wallahi, mashallah, mke wangu una macho ya vikombe, una nyusi za hariri, una kitofu cha Lindi, una tumbo la laptop, unaeleza sifa zote zake hizo. Yote haya tumeyasahau, tusemeni la ilaha illallah. Lakini mwangalie Bibi Khadija alivyokaa na Mtume Muhammad. Anaulizwa na Mtume, kwa nini ukuongeza? Mtume anaulizwa na Abu Dharr al-Ghifari, kwa nini tuambie umeongeza mke wake wanawake baada ya mkeo wa kwanza kufa? Akasema Khadija, kisha akasema wama adraka ma Khadija. Akasema Khadija alienea kila idara, kila unamkuta kutenga chakula mezani, utakuta amekamilika. Kuna mwanamke chakula anatenga mezani, au wanawake wetu wa siku hizi, mguu mmoja huko nje ya mlango, mwingine huko ndani, na maji watakuletea pale, utakula pale. Khadija alikuwa anasogea kwenye meza kwa sauti ya upole na masemi ya mapenzi. Alafu ni sauti Waarabu unasema sautu alladhi takhruju bil uzni yutharu asami. Khadija sauti anayotumia kumkaribisha Mtume, huwezi kula hata chakula kama ni mwanaume wa leo. Lazima pressure ipande. Kama muhogo utasema muhogo, muhogo upo, pressure inapanda kwa sauti yenyewe ile yenye kumtoa nyoka pangoni. Sio wewe unamkaribisha mume wako chakula, mguu mmoja uko nje, mwingine uko sebuleni, na mwai mtoto. Mambo gani haya? Khadija akaulizwa vipi kwenye suala la ndani mkiwa mmelala? Anajibu Mtume anasema Khadija alikamilika, alikuwa ananiomba ruksa hata akitaka kugeuka kutoka ubavu kwenda ubavu. Yaani umelala hivi sasa, ubavu huu umechoka, unataka ugeuke, uko na mume wako kitandani. Khadija alikuwa anaogopa kukurupuka, alikuwa anaamka kwanza taratibu, alafu ananiamsha taratibu, ya Rasulullah, ya Mtume wa Mungu, nimechoka, naomba nigeuke. Hawa wanawake wetu, ngoja ageuke. Hawa wanawake wetu wa siku hizi utafikiri pipa la petroli. Kuna nini hapa? Nilikuwa nageuka mume wangu. Na sio Mtume tu, maswahaba wameoa mke wa wake wengi. Mwangalie Abubakar Siddiq. Kama ulikuwa hujui, Sayyidina Abubakar alikuwa na wake wangapi? Wanne, na wote walikamilika katika akhlaq, kwa sababu Mtume ndio amekuja kufundisha umma tabia. Anasema Mtume Muhammad, innama buithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi Muhammad nimekuja kuwafundisha watu tabia nzuri. Abubakar alikuwa na wake wanne. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Qutaila binti Abdul Uzza. Huyo hakuwa amemuoa kabla Abubakari yani Mtume hajaanza kutangaza dini, kwa sababu kiumri Mtume na Abubakari wameshindana miaka miwili. Mtume amezaliwa mwaka wa 570, Abubakari alizaliwa mwaka wa 573. Kwa hiyo Mtume kwa Abubakari ni mkubwa kwa miaka mingapi? Miwili. Kwa hiyo Abubakari alioa kabla Mtume hajatangazwa kuwa mtume. Maana Mtume ameoa mwaka wa amezaliwa mwaka wa 570, ameoa mwaka wa 595. Maisha ya Kutaila alikuwa akimlisha Abubakari. Mara ya mwisho kumlisha mume wako lini? Kama mambo ya kulishana ya wapi? Utajilisha mwenyewe, kwani sina mikono yako? Niache bwana. Mimi nimechoka. Kulishana ni mapenzi, yanaongeza kitu. Kwa kinapita tu.
Kinapita tu. Wewe kumlisha unaona aibu, lakini ukiwa na yule wa nje, maana tusidanganyane hapa, tusidanganyane kwamba wanawake hamna michepuko huko. Siku hizi michepuko kote kote, wanaume wana michepuko na wanawake wana michepuko. Angalia simu za wanawake siku hizi, unakuta mwanamke amesevu kaka wa jeneza Manzese, kaka wa jeneza Manzese. Inna lillahi. Nilikuwa ni katika salamu, naomba nizungumze dakika 10. Tuseme wanakwenda wanawake wa Kiislamu kwa sababu hawana hofu, kwa sababu kwenye Uislamu tumeziwia, si ndivyo jamani? Kwa sababu Uislamu mwanamke hatakiwi kwenda makaburini. Wanawake wa Kiislamu wanakuwa wakienda kwenye misiba ya wasiokuwa Waislamu, na wao wanakwenda mpaka makaburini, wana take advantage kwa sababu sio dini yao, ni haramu. Hii ni kwa sababu hawana hofu. Wanawake wengi hapa kwa sababu hofu imeondoka, shungi wanavaa kwa sababu wamo humu ndani. Dua ikiisha, wakiwa wanaenda nyumbani, nimegundua kwenye mikoba yao kuna nguo mbili mbili. Kuna wanawake kwenye mikoba yao wana nguo za kwenye dua, na wakishafika kule barabarani makinondoni kinondoni, anatoa baibui. Unajiuliza huyu ndo alikuwa kwenye dua au amegeuka amekuwa ibilisi mdogo? Kwa sababu hakuna hofu. Sasa nataka tukumbushane, poteza dada yetu mashuhuri ambaye ndo kwanza alikuwa amefaulu university, mwaka wake wa kwanza akiwa university akawa amepata kazi Airtel kama meneja mkurugenzi mkuu wa mkoa wa Kigoma Airtel, alikuwa anaitwa Husna Rajabu. Jana amefariki akiwa amelala, na jana hiyo hiyo amepelekwa kabrini. Leo ni siku yake ya pili yuko katika kabri. Amekufa akiwa na umri wa miaka 28. Naomba nikusafirishe uone wewe huna thamani. Hapo ulipo wewe ni mzoga, kwa sababu hata tumboni kwako na mimi tunatembea na mbolea. Mbolea ambayo ukienda kumpa mwenzio atakulani kwamba unamroga. Leo Waislamu au wasiokuwa Waislamu wakienda misibani na nywele zao za kuunga shungi wanavaa nusu, yuko yani haogopi kwamba niko msibani, wana nywele hizi za kubandika alafu ile shungi inaishia hapa. Wako msibani wanawake wa Kiislamu hawaogopi. Hivi wewe kama huogopi unaona jeneza, utaogopa wapi? Wapi utapata hofu ikiwa jeneza unaliona? Aliyekufa sio kwamba wewe ni mzuri kumshinda, aliyekufa sio kwamba wewe unajua kuliko, au yeye kuna kosa kamkosea Allah ndio maana amekufa. Aliyekufa na akili timamu kama wewe. Mwangalie huyu kijana aliyekufa wa Azam TV jana. Mwangalie huyu kijana alikuwa anatoka kwake, hajui kama anakwenda kufa, anakwenda na gari kapata ajali on the spot pale pale. Inna lillahi. Ili ni darasa nakupa kwamba wewe ni mpita njia wakati wowote na saa yoyote, bila hata watu kutegemea, utaondoka Dar es Salaam na utakwenda kukaa kaburini. Mtoto wa Mtume machozi anamtoka, anauliza Bilali analia, Fatuma analia, anamwambia Fatuma, si tungekuwa na uwezo kwa mapenzi, si tunampenda baba yako, tungeuchukua mwili wa baba yako tukaenda kukaa nao juu ya mbingu, tukawa tunapeana shifti kumwangalia, lakini tutafanyaje? Na baba yako ndiye amekuja na dalili kutoka kwa Allah akitueleza, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwamba binadamu mmetokana na udongo na katika udongo mtarejeshwa na katika udongo mtatolewa kwa mara ya mwisho. Huyo ni Mtume Muhammad Akiwa amezidiwa, amekufa kichwa chake kikiwa katika mapaji ya Bibi Aisha, akiwa amezidiwa siku ambayo Mtume anatakiwa kufa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuja Abdullah bin Mas'ud wakati maswahaba wote wamekwisha ondoka eneo la tukio. Mtume anaumwa, Waislamu. Mtume anaumwa mpaka anawaambia maswahaba. Bi Aisha anachukua chombo chenye kilichojaa maji na nguo inarowekwa kwenye maji, alafu nguo ikiwa na maji inawekwa kwenye kichwa cha Mtume, namna Mtume mwili umechemka mpaka Aisha akimweka hivi anaogopa. Bilali anakuja Abdullah bin Mas'ud anaingia ndani, anakuta Mtume yuko katika dakika za mwisho. Bilali anamuuliza, ma yusali alaika ya Rasulullah? Mtume, bila shaka unatuacha unakufa, Mtume wa Mungu, ni nani atasalia jeneza lako ewe Mtume? Nani atasimama kukusalia Muhammad? Mtume anasema, ya Ibn Mas'ud, idha khasantumuni wa katantumuni fadauni fi shafi al-kabri fa inna awwal man yusalu alayya huwa khalili thumma yusalu alayya Jibril wa Mikail wa Israfil wa Anni usalimu ala kulli man qala la ilaha illa Allah. Anamwambia Ibn Mas'ud, mimi nakufa na umeniuliza nani ataniswalia mimi nikifa. Baada ya nyinyi kuniosha, msifanye haraka ya kwenda kunizika. Mkishaniosha kwanza niacheni kiasi cha masaa moja, masaa mawili, kwa sababu wa kwanza kuniswalia atakuwa ni Allah. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikati liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Dalili ya Qur'ani ikituambia sio mtume tu, Mungu anawaswalia na viumbe wengine. Baada ya mtume kuniswalia atakuja Jibrili ataniswalia, atakuja Mikaili ataniswalia, atakuja Malakul Mauti ataniswalia. Baada ya hao, waambie wanawake watakaokuwa wanalia waingie wanisalie mimi mtume. Baada ya hapo waambie wanaume waingie, na baada ya hapo muingie nyinyi maswahaba, mniache mimi mtume. Leo naondoka duniani, dunia ambayo nimeishi kwa miaka 63, leo mimi naiacha, narudi kwa Mwenyezi Mungu. Ishi ma shita fa innaka mayit, wa amal ma shita fa innaka majziyun bi, wa amal ma shita fa innaka mufariqa, wa alam anna dunya darun man la dara lah. Jua wewe kama ni mke wako, kama ni mume wako, mpende unavyompenda, kama ni mali zako zipende unavyozipenda, kama ni watoto wako wapende unavyowapenda, lakini jiwekea kwamba kuna siku utabebwa hali ya kuwa ulikuwa unaweza kutembea. Jua kuna siku utakoshwa hali ya kuwa ulikuwa unaweza kuoga. Kuna siku utavishwa nguo hali ya kuwa ulikuwa unaweza kuvaa, kwa sababu hukuumbwa kwa ajili ya kuishi milele hapa duniani. Mtume Muhammad akafa, Waislamu. Hali ya mtume ilipotokea akiwa katika mapaja ya Bibi Aisha, analia Aisha, lakini mtume hawezi kurudi. Omar anakuja baada ya kusikia mtume amekufa, wa kwanza kuingia na kugundua mtume amekufa ni baba yake mdogo na mtume. Baadaye akaja Omar akiwa amepaniki, jasho inamfunka, alikuwa haamini kwamba kuna siku ataambiwa mtume yuko duniani. Omar anaingia ndani, anawaambia watu nipisheni katika chumba cha maiti ya mtume. Anafika anachukua kichwa cha mtume anakibusu, alafu anaangalia katika kichwa cha mtume anasema, alwajihi rasul kaana lihlalu nuni lajini gharikatu fi sahifati zarqai. Uso wa mtume unatoa nuru, utafikiri ni mwezi. Alafu leo mnasema amekufa. Wallahi mtume hajafa, yuko hai. Haiwezekani mtu aliyekufa akawa anatoa nuru. Nuru imeenea kwenye chumba cha maiti. Omar anatoka ameshika upanga nje, watu wanalia. Anasema yeyote atakayesema mtume amekufa, wallahi anaanza kufa yeye. Mtume ni mzima, yumo ndani. Kama amefikia hivi, wewe ni nani ambaye utaishi duniani? Wardi nafsik wastakmal fadailuha tajinu thimar almunna. Iadabishe nafsi yako, iambie sasa yale niliyofanya sasa basi. Zipo dhambi hazina umuhimu. Iambie nafsi yako uache. Sasa hivi mnasikitika, lakini mkitoka nje hapo hii dunia ukishaiona, lakini jua unapotembea, jua dakika moja kwako ni nyingi, utarudi kwa Allah nyingi sana. Angalia maisha ya kabrini. Unapozikwa tu, baada ya kuwekwa kabrini, wakati watu wanaondoka, kwanza watu wanajidanganya, we maiti asikii. Nani anakudanganya? Maiti anasikia, tena maiti anasikia kuliko watu wazima. Baada ya kumaliza kila kitu, sasa wanarejea manyumbani. Maiti anasikia mshindo wa vikanyago na anajua sasa nimebaki peke yangu. Vile vikanyago vikipotea, ule mshindo wa vikanyago ukipotea katika masikio ya maiti aliyomo kabrini, wakati huo kuna viumbe wawili wanamjia kabla ya Munkari na Nakiri. Kabla wale malaika wakuja kukuuliza maswali, kuna kiumbe anakuja. Kama wewe duniani ulikuwa mtu mbaya, muovu, mkorofi, huambiliki, kuna kiumbe atakujia na anakuuliza hal taarifuni, unanijua? Unaanza kutetemeka, wallahi sikujui. Duniani nimekaa miaka 40 lakini sijapata kuona kiumbe mwenye sura mbaya mfano wako wewe. Kwani wewe ni nani? Yule jamaa anamwambia, mimi nimeumbwa nusu saa iliyopita na Allah, na nimeumbwa kupitia matendo yako mabaya uliokuwa ukiyafanya duniani. Allah kupitia matendo yako ameniumba mimi kwa kazi moja, kukuadhibu nyakati hii mpaka kusimama kwa kiyama.
Hii ni Mtoro TV.